What a day to be an Arsenal fan. Yesterday, wakati watu waliona lineup, they were like, "Hai, hii tukiponea tu tutapigwa by second half, either two what, blah blah blah." So many Arsenal fans were na doubt, walikuwa na doubt. Ai, how can anaweza anzisha aje watoto akina Andrew Hillsman ndio walianzishwa, akina Max Dowman ndio walianzishwa. So those walikuwa wanafanya their first debut. So na ni against Brighton. So Arsenal fans were like, "Hey, hii lineup ni kama ni ukweli tu Arteta hapendi vikombe."
God have mercy upon us.
But what? Kepa alikuwa anazisave, kuzisave, kuzisave, alichukua Mwakenya from David Raya. So you want to tell me sahi Arsenal fan wanaanza kusema ati they are protesting? How come the whole game, more than 90 plus minute, Arsenal didn't score na set piece? So wanaandamana. They are saying ati jana kulikuwa na more than 5, Brighton walikuwa na more than 5 shot on target na wakuscore. Ati they are saying Arteta must go. Arsenal fan, you are crazy, man. Eh. But that goal of Ethan Nwaneri, manze, it was what? It was amazing goal. Then ikapigwa hiyo ingine ya pili ilipigwa na Bukayo Saka. Yesterday, Mikel Merino first half was the captain. For the first time alikuwa Arsenal before Saka akuje second half akachukua that captain armband. So congratulations, Arsenal. Let's see kwenye mtafika. Nimeona next opponent wenyu Carabao ni nani? Crystal Palace, mwenyeji wa Liverpool. So Crystal Palace will take Arsenal area December at Emirates Stadium. Let's wait and see. Crystal Palace inakuwaga imeoa Liverpool. Let's see, tuone ama Arsenal itapiga Crystal Palace the second tena juu waliwapiga last weekend kwa EPL. So let's wait and see. Tuone December wakicheza Carabao tena versus Arsenal. Yes.